Wa kujifanyia mambo yake.
Mtazamaji, turejelee ile taarifa ya hapo awali ni kwamba katika siku za hivi hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la uraibu wa ulaji wa samaki katika sehemu ya Mlima Kenya. Wafanyi biashara wanasema wanalazimika kufungua mikahawa ambayo inauza samaki ili kushughulikia hitaji la wateja wao. Wengi sasa wanasema wameasi ubaya ambao uliokuwa ukihusishwa na ulaji wa samaki katika siku za nyuma. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Tunapofika eneo la makutano mjini Meru, tunapatana naye Ann Mwangi akiwa kwa harakati za kuandaa samaki aina ya Nile Perch. Anasema amekuwa kwa biashara ya uuzaji wa samaki kwa takriban mwongo mmoja sasa. Ann anamiliki mkahawa mjini Meru unaojulikana sana na wapenzi wa samaki kama Samaki Center.
Samaki sometimes inalingana na customer. Kuna wale they have their own taste. So tuko na tilapias, tunatafuta sometimes locality kwa wakulima, na tuko na Nile perch tunaendea from Lake Victoria.
Kando na kuuza samaki kama kitoweo, Ann pia hutoa bidhaa zingine kama vile mafuta ya samaki.
Okay, kwa hiyo mafunzo tuliitwa, unaenda unaonyeshwa the additional value ya samaki, na zimekuwa zikifanya kazi kwa sababu unaenda kwa samaki unaweza toa mafuta ya samaki, unaweza toa fillets from the samaki.
Wateja wake pia wanafurahishwa na huduma zake.
Nasikianga nikiwa sawa, sababu nilikuwa nasumbuka na kijibaridi, kukohoa kohoa, lakini tangu nianzane na hii supu nimesikia tofauti kubwa sana.
Mjini Nyeri, Julius Mwangi ni mmiliki wa Jikoni Cuisine, mkahawa unaouza tilapia na ugali pekee.
Mi mwenyewe napenda samaki na sikuwahi pata mahali Nyeri naweza kula samaki ikuwe kwa bei nafuu na ikuwe ni samaki yenye inafaa. Ulikuwa unapata mahali utapata samaki bei yake iko juu zaidi, na maybe hiyo samaki haitakuwa even fresh, eh? So hiyo ndio ilinipea motisha ya kuanza biashara ya samaki.
Kinyume na Ann, Julius huendea samaki wake ziwani, akiongeza kuwa hilo ni hitaji la wateja wake.
Watu wanasema kuna taste different, eh? From the lake na from the ponds, eh? Samaki wa kule Lake Victoria watu wanasema iko na utamu wake. Yes, iko na bei ghali but ukilinganisha na ya hapa ya locally haiendi sana kama ile ya Kisumu.
Sawa na Meru na Nyeri, ulaji wa samaki pia umepata umaarufu kaunti ya Tharaka Nithi. Wafugaji wa samaki kama vile Judith Mukiri sasa wamefungua hoteli za kuuza samaki na wanapata mapato mazuri.
Juu kama saa hii mimi nawanunulia na 400 per kg. Na mio ndio niuze nipate kitu. Juu nimerenti nyumba, niko na watu nalipa, nimeajiri na niko kazi juu napata pesa. Nataka kupata pesa.
Anasema kuwa yeye hununua samaki wake kutoka kwa wakulima wenzake kaunti ya Tharaka Nithi.
So naandikanga list. Ukinipigia simu ukiwa wa kwanza na kuweka kwa list. Sasa nafuatilia hiyo hivyo na kumalizia yako kwanza, alafu ndio ulistock tena.
Judith anatueleza kuwa alipata ujuzi wa kupika samaki mtandaoni na kuuboresha kupitia mafunzo yaliyodhaminiwa na shirika la ABDP.
Sikuwa najua hata kufanya anything. Sasa nikashare na familia yangu, watoto wangu ndio wamesoma. Wakaniambia wacha nikutafutie njia ya vile tutakufunza kupika samaki. Sasa walikuwa wanaingia YouTube, tunaenda step by step mpaka nikajua. Hata sasa wakati tulienda training nilikuwa nimeshajua. Nilikuwa na andi kidogo tu.
Clement Masombo, KTN News.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Mlima Kenya inatukamilishia taarifa za Dira ya Wiki. Aisee, asante sana kwa kutazama na kutakia wikendi isiyokuwa na bughudha.